Nimekuelewa vizuri sana. Nataka uniambie kitu kimoja kuhusu matangazo. Watu wanafanya matangazo, sponsored ads, promoted ads. Yana haja ya kufanyiwa audit?
Ya, haja ipo. Ya, haja ipo kwa sababu sio kila content inatakiwa ifanyiwe promotion au iwe sponsored. Sio kila content, yeah. Kuna content ambazo mtu kweli hata akiiona anasema hawa watu kweli wanafanya biashara. Sasa unakuta kuna watu wanashindwa kutofautisha kati ya content za kawaida na kitu ambacho ni tangazo. Tangazo maana yake ni promotion. Yaani inaonyesha labda ilikuwa labda 70,000, sasa hivi 50,000. Hayo ndio unaweza ukapromote. Kwa hiyo kwenye matangazo audit kubwa tunaifanyaga, cha kwanza tunaangalia, je, hii content unayotaka kuifanyia hiyo sponsored kwanza ina connection na au unaotaka kuwaione. Maana kuna mwingine anaweza kuwa amepiga tu pale labda chupa kama hii, labda chupa ya chai, kapiga tu picha pale kaifanyia sponsored. Kuna mtu aelewi hiki ni nini. Mwingine anaweza kajua perfume, mwingine anaweza kajua chupa ya chai, mwingine anaweza kajua kopo tu, mwingine yani hakuna kinachompa assurance kwamba sasa nimeelewa nimtafute huyu mtu. Kwa hiyo kuna content ambazo zinatakiwa zifanyiwe hiyo sponsored, lakini kuna nyingine hamna haja, nyingine tu zinakuwa ni content kwa ajili mtu akija akute kuna shughuli zinaendelea pale. Kwa hiyo za matangazo zinafanywaga hiyo audit kuweza kuona kabla hujafanya sponsored content ipi unatakiwa ifanye sponsored, na kama hauna maana yake uanze kuitengeneza kwa ushauri utakaopewa ili uje kuifanyia sponsored ili uweze kuperform kulingana na wewe unavyotaka wewe.
Kwa hiyo mtu anapaswa kufanya sponsored baada ya ku-audit kwanza hicho anachotaka kukisponsor.
Anachokitaka kukisponsor.
Si ndio?
Yeah. Kwa sababu hata wale wanaofanya, kwa sababu ukisha sponsor pale wanafanya review kule. Ili kabla hajakuwa wanafanya review. Maana yake review inayoendelea kule ni kuangalia, je, hii content imekidhi vigezo? Haiwezi kuviolate labda sheria, haiwezi kumhumiliate mtu. Ndio vile sasa kabla hawajafanya audit wao kule Instagram, maana yake huku wewe unatakiwa haraka haraka uwe umeshafanya hayo mambo ili kule waweze ku review haraka haraka na kuipitisha. Ndio maana kuna wengine wanakaa masaa 24, wengine wanakaa masaa 3, wengine lisaa moja, kulingana na ile content jinsi ilivyo. Kama ina vitu ambavyo vinaweza vikawa vigumu kuelewa, ndio inachukua muda mrefu kule. Lakini kwa wewe ambao umesha audit huku umeshaona kabisa ipo sawa, haina tatizo lolote. Kwa mfano, kuna mtu anaweza kafanya sponsor lakini ile content ndani yake mle imebeba maudhui ya brand nyingine. Labda unakuta labda kuna product pale ina logo za brand nyingine. Kwa mantikio maana yake pale trademark zinaonekana pale za brand nyingine. Wewe unaweza ukaa kama hujafanya audit, maana yake unaweza kuona ni jambo sahihi. Lakini kama ile content imekiuka terms and conditions za brand ile ambayo imeonekana pale, maana yake hata wewe unakuwa answerable vile vile kwenye brand ile. Unaweza ukaichafua bila kujua. Yaani unaweza ukafanya ukajua tu upo sahihi, kumbe kuna vitu umekiuka vya brand husika. Kwa hiyo unatakiwa ufanye audit zote hizo, uangalie message, business statement yako ipo sawa. Mtu anakikusikiza ndani ya sekunde moja anaweza kaelewa unachokiuza. Ya, kwa hiyo vitu hivyo tunaangalia, ndipo tunampa mtu ushauri namna gani anaweza kufanya sponsored kwenye content husika. Ya, kwa hiyo kwenye matangazo audit inafanyika before hujafanya matangazo. Hata after unaweza ukafanya audit kuangalia imemeet zile ambazo nilikuwa nimetarajia. Kama wewe na Instagram mlikubaliana masuala ya reach, je, imereach ile ambayo of course lazima ireach kwa sababu ndio makubaliano na wewe na wao. Lakini je, imereach watu sahihi? Je, setting ulizoweka za audience zipo sahihi kulingana na wewe watu ulio target? Kulingana na bidhaa unayouza na watu na target ni sahihi. Kuna mtu anawezekana ana sponsor pembejeo za kilimo. Lakini kimsingi kama angefanya audit, manake Instagram huku wakulima hawapo sana. Kwa hiyo ilibidi ile tangazo hata apeleke labda kwenye redio ambako huko ndo watu wengi anaweza kawa wanasikiliza wakulima huko. Kwa hiyo akishafanya audit anaweza akajua kumbe channel ninayotaka kutumia si sahihi kulingana na watu ninaotaka kuwalenga kwa wakati huu. Yeah, kwa hiyo unaweza ukampa pia, bwana, channel unayotaka kutumia sio sahihi kulingana na product unataka kuiuza huku hamna watu. Cha msingi labda tafuta channel fulani huko ndo kuna watu sahihi. Kwa hiyo inaweza kufanyika audit mwanzo, lakini pia baada ya Tangazo kuruka likishaisha, pia unaweza kufanya audit kuona performance imeenda sawa au haijaenda sawa.
Yeah. Kwa hakuna namna mtu anaweza akakimbia kufanya auditing kama anataka kufanya biashara kwenye hizi mitandao za kijamii.
Huwezi kuepa. Yeah, yani huwezi kuepa chochote. Yani kila kitu pale kinafanyiwa audit.
Yeah.
Yeah, kila kitu.
Okay.
Tatizo wafanyabiashara wa Bongo wanasubiri mpaka jambo limkute. Yani akaunti ifungwe.
Yeah.
Yani akishafungwa anaweza kutafuta, bwana, akaunti yangu ipo disabled. Umeona? Kumbe ilibidi tu mwanzo aanze kuangalia vitu gani sasa vina. Pengine umeshapewa warning kama ulivyokuwa umesema nyingi, wewe hujui.
Yeah.
Kuna mwingine anakutafuta, ana screenshot dashboard, anakuuliza hii inamaanisha nini? Maana yake haelewi hata kwamba hii dashboard kazi yake nini, hawezi hata kuelewa performance inaendaje, yani yeye haelewi chochote.
Yeah. Yeah.
Sasa mtu kama huyo maana yake aanze kutafuta kwanza maarifa ndipo aende kwenye fanya biashara.
Yeah. Okay.
Yeah.
Tuongelee kuhusu mauzo.
Yeah.
Audit, namna ambavyo inaweza ikamsaidia mtu kuweza kuboost mauzo, kama atakuwa anafanya hizi auditing kwenye akaunti, anafanya optimization, anafanya hizo content analysis, content audit, inaweza kumsaidia vipi kwenye kuboost mauzo yake?
Maanake hapo tunaangalia umuhimu sasa wa hizo audit na optimization kwenye sales.
Yeah, kwenye mauzo. Yeah. Yeah, sure.
Kuna vitu vinne hapo ambavyo ni vya muhimu zaidi mtu aelewe. Cha kwanza, visibility.
Okay.
Kwa sababu kama hauonekani kuuza ni ngumu.
Sure.
Na visibility hasa kwenye social media inalenga vitu vitatu au vinne. Cha kwanza, uweze kuwa visible watu wanapo search.
Yeah.
Cha kwanza, kwa hiyo kuna technical unatakiwa ujue, kwa sababu lazima ujue vitu gani vina detect pale mtu anakisearch. Sana sana inakuwa username na ile name pale.
Okay.
Inakuwa sana sana caption, kama umeweka keyword kwenye caption zinakuwa kwenye explore page kule content zako zitaonekana, lakini pia kwenye hook, kama zile content zako kwenye hook unaweka keyword unaweza kuweka kwenye hook kwa kuficha au kwa kuzionyesha tu.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaweka mtu akitafuta tu unaonekana haraka haraka.
Okay.
Lakini visibility nyingine unaweza kaifanya ukimeet zile criteria ambazo wao wanazitaka, na kama account ipo well optimized, maana yake wao watakusuggest kwa watu wapya kwa kupitia suggestions, recommendations, wanaweza kukusuggest wenyewe kama ukweli umemeet criteria ambazo wanazitaka. Lakini pia kingine hapo ukiachana visibility, trust.
Okay.
Kwa sababu hakuna mtu anaweza kununua kwa mtu ambaye hawezi kumtrust. Otherwise yule anayenunua yeye mwenyewe ana matatizo yake binafsi ya kiakili labda, au ya kutokufikiria, au alikuwa anatafuta yeye mwenyewe anatafuta bidhaa. Yaani wewe muuzaji hujamshawishi kwa lolote. Yeye ndo alikuwa anatafuta.
Yeah.
Ndio unaweza ukasema sasa hapa mtu ameniungisha.
Okay.
Lakini kama hujaseti vitu vya kufanya mtu akutrust, inakuwa ngumu sana kuuza mtandaoni.
Okay.
Kingine professionalism. Ya kuna vitu unatakiwa uwe professional, yani ufanye biashara professional hata kama ni mdogo, unatakiwa uapply ile professionalism, mtu aweze kuamini kwamba huyu ni expert. Kuna wengine wanauza tu lakini hata ukimuuliza kwa hiyo hii t-shirt naweza nikavaa maeneo gani, haelewi.
Okay.
Kwa hiyo kimsingi unafanya vitu ambavyo huelewi. Kwa hiyo unatakiwa professional uweze kujua kitu gani unaweza ukamshauri mtu, ndo kama hivyo uwafundishe watu vitu vingine vya kuzingatia ili ukusanye watu wa kufollow, baadaye wakuuzie.
Yeah.
Na cha mwisho conversion.
Okay.
Ya conversion sasa hapo ndo lengo lake sasa ndo una convert wale watu ambao umeshawakusanya, wamekuona, wamekuamini, unatakiwa convert. Kwa mfano nitakupa mfano mmoja.
Sawa.
Ili page iweze kuperform, lazima kwanza iweze kupata reach.
Yeah.
Ndio visibility zile, watu wamejua umekuwa visible kwa watu wangapi.
Okay.
Content zako kwa mwezi zimeonyesha kwa watu wangapi. Sasa unakuta unafanya biashara labda professional dashboard kwa mwezi inasoma watu 10. Kimsingi huyo hawezi kuuza kwa sababu content haziwafikii watu wengi.
Sure. Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza waanze kupambania watu wakuone kwenye visibility, professional dashboard isome watu wengi. Ikishakuwa na reach kubwa, maana yake cha pili ni traffic. Baada ya wale watu kuona, wangapi wameamua kukutembelea kwenye profile yako.
Yeah.
Pale utaenda kuangalia profile visit kule kwenye insight. Labda wametembelea watu 20,000, walioamua kutembelea 6,000. Cha mwisho hapo ukishapata hiyo traffic, cha mwisho ni conversion.
Okay.
Baada ya watu 6,000 kukutembelea, wangapi walikufollow?
Okay.
Sasa hapo ukishapima hapo, kuna method utaiapply hapo, ukishapima ukiona ipo chini ya 15%, maana yake unatakiwa ufanye optimization kubwa sana kwenye profile pale, kwa sababu imeshindwa kuconvert watu. Maana yake labda brand promise hauna, mtu haoni umuhimu wa kukaa kwa sababu page haimpromise chochote.
Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza uwe na reach, cha pili traffic, watu watembelee page, lakini pia uweze kuwa convert. Kama ukishindwa kuwa convert, maana yake page imeshindwa yenyewe kumfanya mtu, sasa huyu mtu ngoja nimfollow kwa sababu ana kitu cha maana cha kunisaidia. Ikishindikana hivyo, maana yake wewe kukua inakuwa ngumu sana, kuuza inakuwa ngumu sana, kwa sababu watu watakutembelea kweli. Unakuta pale labda profile visit mtu anazo 7,000. Lakini hamna mtu aliyomfollow, hamna mtu aliyoulizia bidhaa, kimsingi page ilishafeli. Yaani haina zile requirement za kumfanya mtu aweze kuwa converted pale. Yeah, kwa kwenye sales inaweza kusaidia katika maeneo mangapi? Manne: visibility, professionalism, trust pamoja na conversion.
Okay. Bwana, Online Fad ameongea vitu vingi sana ambavyo ni vya muhimu na technical kinoma noma. Nadhani kuna haja kubwa ya watu kuelewa ni namna gani ambavyo wanaweza wakanufaika zaidi na wewe. Naomba tuambie kuhusu wewe. Yes, tuambie kuhusu wewe, namna gani wanaweza wakakupata, service ambazo wanaweza wakanufaika nazo kwako, kwa sababu I'm sure kwa vitu ambavyo ume preach hapa mzee wangu, kuna haja ya watu kuweza kukureach out.
Upatikanaji wangu mimi sana sana ni rahisi sana kunipata mtandaoni. Unaweza ukatafuta pale Instagram. Uzuri mimi natumia Instagram tu na Facebook kidogo. Kwa hiyo urahisi sana ni Instagram. Unaweza ukaandika pale ukasearch Online Fad ukanipata na ukanifikia. Lakini pia kama kwa namba ya simu unaweza ukanitafuta 0717 49 28 49. Ukanipigia ukaweza kupata huduma yangu.
Okay. Bana, Online Fad, kwenye hii show yetu tunakuwaga tuna wadhamini ambao ndo wanadhamini hii show ambao ni application ya Deni. Na application ya Deni, na imani wewe pia ni mtu ambaye unadili na wafanyabiashara, kwa hiyo unakutana na hii changamoto ya hofu. Na sisi tulikuja na application ya Deni ili kuweza kuondoa hii hofu kati ya muuzaji pamoja na mteja wake. Hebu tuwashauri wafanyabiashara kwenye engo hiyo ya wanavyoweza kutatua hiyo hofu, lakini pia kuhusu application ya Deni wanaweza wakaitumia.
Yeah, kwa sababu mimi ninachoamini, ukiangalia tuna mfanyabiashara alafu pia tuna mteja.
Ndio.
Maana yake hapo katikati kuna uaminifu.
Sure.
Yeah, nani amwamini mwenzake ndio inakuja shida sasa. Je, mimi mfanyabiashara ni kuamini mteja au wewe mteja uniamini mfanyabiashara? Yaani nani mimi nianze kutuma bidhaa au wewe uanze kutuma hela? Huo mchakato hapo unaweza kukwamisha kila kitu. Yaani unaweza ukapoteza mteja kwa hilo tu, kwamba nani aanze sasa kati ya mimi na wewe. Yeah, kwa hiyo kwa kuangalia hapo manake lazima utafute solution ili uweze kulinda yule mteja ili asiondoke, kwa sababu akishashindwa kwako ana option nyingi za kufanya. Anaweza akatafuta watu wengine ambao wanaweza kuwa na option rahisi zaidi kwake. Yeah, kwa sababu kila mtu anataka angalie kama yani amemudu vipi mwenzake. Kwa hiyo anataka wewe uanze. Sasa kwa kuangalia hilo maana yake lazima uangalie vitu ambavyo vitakurahisishia wewe mfanyabiashara kuweza kutatua hilo tatizo la uaminifu. Yeah, kama nilivyozungumzia application ya Deni, maana yake wafanyabiashara sasa ni wakati wao sasa kuondoa hiyo hofu kwa ku download hiyo application ya Deni na kujisajili huko, kwa sababu pia kama ulivyosema ina mawakala karibia kila mkoa. Kwa hiyo unaweza ukatuma mzigo na akaupokea wakala, yule mteja akaenda kulipia pale pale kwa wakala katika mkoa husika. Kwa hiyo inakuwa inasaidia kwa kiwango kikubwa namna gani mnaweza mkaaminiana kati ya wewe na mteja wako. Kwa hiyo mimi nawashauri tu, kama una matatizo ya uaminifu, maana yake lazima uwe na application ya Deni ili uweze kutatua hilo tatizo kwa haraka zaidi, kwa sababu imeshakuwa na watumiaji wengi na wote wanafanya huko. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina assurance kubwa. Yes, kwa hiyo naweza nikawashauri hivyo.
Bana, application ya Deni inapatikana Play Store pamoja na App Store. Kama ni mfanyabiashara unatizama muda huu, na kushauri na nakusihi, nenda Play Store, App Store, download application ya Deni, jisajili ili uweze kufanya mauzo na wateja wako wa mikoani ambao wanataka kufanya malipo baada ya kupokea mzigo. Bana, tulikuwa pia tuna Sokonoga. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa hizi vifaa vya electronics kama hii set ambayo unaiona tunaitumia hapa, hizi mic na vitu vingine ambavyo nyie mnaweza mkaona hamvioni, lakini kuna lights huko za kutosha, ambao vitu vyote hivi unaweza ukavipata ukiingia kwenye Instagram ukaandika Sokonoga, unaweza ukaipata hiyo account na ukaweza kuwa check ili kuweza kupata hivyo vifaa. Bana, mimi naitwa Mr. Akili Kubwa, nilikuwa na Online Fad. Bana, until next time.